Bwana apewe sifa. Umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu. Yesu alipokuja duniani akaihubiri Injili hapa duniani, wanadamu wakachukia yale aliyokuwa ameyaleta, wakamdhihaki Bwana Yesu hata wakamsulubisha wakamuua. Haleluya! Lakini Yesu akawaagiza wanafunzi wake akiwaambia, sitawaacha yatima, nitawapa msaidizi mwingine ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Huyu atawafundisha zaidi ya yale niliyowaambia na kuwapasha habari ya mambo yajayo kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Huo ndio upendo wa Yesu. Ameondoka kwetu kama rafiki, lakini kama rafiki yetu anatuachia msaidizi wake wa kutusaidia kuifanya kazi yake. Amen. Ndiye Roho wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa leo tunajikumbusha kwa habari ya kujazwa Roho Mtakatifu na umuhimu wake ndani ya Wakristo. Bwana asifiwe. Somo letu la msingi ni Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Samaria hata Uyahudi wote. Bwana asifiwe. Mkishapokea Roho Mtakatifu mtapokea nguvu ndani yenu, na hii nguvu itawasaidia kupasha habari watu. Bwana asifiwe. Wakati umesikia habari ya kuwaendea watu kuwahubiria Injili, ili wale watu wakusikie, inabidi wewe mwenyewe ujae nguvu za Roho Mtakatifu zikusaidie kuipeleka ile habari. Haleluya! Ili wale watu wakusikilize na ili waombee. Mtumishi aliyeondoka hapa akasema unatakiwa uombe tena ukiwa rohoni. Haleluya! Na ukiwa katika roho unasema na Mungu, na Mungu anakuandalia watu ambao wanakusudia kwenda kuwahubiria Injili, kwa sababu unaye Roho wa Mungu ndani mwako. Amen. Haleluya. Tunaona habari hii ya Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 ya kwamba ni ahadi ya Mungu aliyoiahidi kwamba kanisa la kwanza linatufundisha ya kwamba watapokea nguvu ya kuwasaidia kuifanya kazi ya Mungu. Amen. Haleluya. Tunaposema habari ya Roho Mtakatifu tunamaanisha nini? Kuna mwingine anaweza akawa hajui. Tunamsoma Roho Mtakatifu, tunasikia kwenye maombi, tunasikia tu kwenye maombi Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu, ambaye Mungu wetu ni Mungu mmoja katika nafsi tatu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nafsi hii ya tatu ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu, huyu ni Mungu kamili. Haleluya. Na ni nguvu za Mungu. Unapomhitaji huyu Roho Mtakatifu ndani mwako, maanake unamhitaji Roho Mtakatifu ambazo ni nguvu za Mungu ziwe ndani mwako, zikusaidie wewe kuifanya kazi yake. Haleluya. Bwana apewe sifa. Huyu Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu ya kutusaidia kuifanya kazi ya Mungu, hutujulisha jambo linalotujia, linalotaka kuja kwetu, kwa sababu na Roho Mtakatifu. Yesu alipoondoka anasema nitawapa msaidizi mwingine, naye atawapasha habari. Bwana apewe sifa, ya mambo yajayo kwa ajili ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Ili Roho Mtakatifu akupashe habari ya yale mambo ambayo unakusudia kuyafanya, na kama kuna jambo lolote ambalo ulitakiwa wewe likutokee, kwa sababu upo katika Roho, Mungu atasema na wewe katika Roho kwa habari ya jambo hilo ambalo linataka kukujia, na wewe utakuwa attention. Roho Mtakatifu ndiye ambaye atakufunulia kwamba liko jambo litakupata. Bwana asifiwe. Na katika habari ya Hayo unapolisikia lile jambo limekujia, ni jema au ni baya, Mungu anakujulisha kwa sababu tayari wewe ni mtoto wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu Roho Mtakatifu ni uwezo wa Mungu ndani ya mwanadamu aliyojaliwa na Mungu ili kumsaidia kufanya kazi yake na kumwezesha kuomba. Bwana asifiwe. Huyu Roho Mtakatifu ni uwezo wa Mungu ndani ya mwanadamu aliyojaliwa na Mungu ili kumsaidia kufanya kazi yake na kumwezesha kuomba. Haleluya. Roho Mtakatifu huyu anatuwezesha kuomba sawa sawa na kile kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari ule wa 26. Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Biblia inaeleza habari ya kadhalika Roho naye hutusaidia nini? Kuomba kulingana na udhaifu tulio. Roho Mtakatifu. Angalia kitabu cha Warumi, sababu kile cha Warumi sura ya 8 mstari ule wa 26. Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Haleluya. Huyu Roho wa Mungu akiwa ndani mwako, wewe utajikuta unabubujika tu kwenye maombi, na akiwa ndani mwako Roho Mtakatifu anakuongoza, anakuwezesha. Kama ni kuomba, anakuelekeza lile ambalo liko mbele yako kuliombea. Bwana asifiwe. Lakini Roho huyu Roho Mtakatifu ndiye aletaye majibu kutoka kwa Mungu. Unaona jambo, uliingia kanisani hauna amani, lakini ulipoomba ukasikia kipengele cha kuomba Roho Mtakatifu ndani mwako, ukaikuta amani ya Kristo inatawala kwenye nafsi yako. Bwana asifiwe. Unajikuta uko mwepesi. Kama ulikuwa na hasira, umekasirika kasirika, lakini Roho Mtakatifu anaondoa ule udhaifu. Pengine ulitoka nyumbani una makasiriko yako, pengine ni baba, ni mama, ni mtoto, ni jirani, pengine hata umepanda chombo cha usafiri ukakutana na yule mtu kondakta kama ambao tumeambiwa, ukampa ile nauli, akasema sio halali nauli hii, sasa una nyingine pengine, basi akakukwaza na ulikuwa unaenda kwenye ibada, ukaingia ibadani hapo umenuna, unakutana na mchungaji pale nje, basi umevimba. Bwana asifiwe. Umejaa kweli kweli. Kumbe huko nje umekaa umekwazwa huko. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu anakukumbusha ya kwamba hayo makwazo hayana budi kufanya nini? Kuja. Ole wa yule ayaletaye, lakini na akwazikae naye pia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani mwako atakujaza hekima, hata kama kuna mahali umekwazwa na mtu, hata kuna mahali mtu anaenda na wewe vibaya, hekima ya Mungu tu inakujia kupitia Roho wake. Cool down. Bwana asifiwe. Unashuka, unashuka, unajikuta unatukanwa hata matusi mengine ya kimwili kabisa, lakini Roho Mtakatifu kwa sababu yuko ndani mwako anakutuliza, anakutuliza. Bwana asifiwe. Huyo ni Roho Mtakatifu ndani ya muamini. Unapomwamini Roho Mtakatifu anakusaidia kuifanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Anatembea na wewe pale ambapo unafanya hata kazi zako. Kuna mtu anafanya kazi, yaani unafika, wengine ni wajasiriamali, unafika mahali unapanga biashara yako, anatokea jirani yako, hajawahi kufanya hilo jambo hata siku moja, lakini siku hiyo kuna jambo analifanya kwa sababu ameona jana ulipoondoka uliuza sana mauzo mengi, lakini akasema sababu ya huyu mtu ili nimkwaze, anakuja kukutikisa. Wakati unaona jambo hilo, wewe unaingia tu rohoni, yaani anaona unatabasamu. Unajua adui yako wewe usimkasirikie, akikasirika wewe ingia kwenye maombi tu, fanya kama unaomba, mwambie Mungu, Mungu, huyu mtu ni adui yangu amenikaribia, lakini kwenye biashara hii simpi nafasi. Huku naongea moyoni wala hakuoni. Sasa huyu mtu mbona namkasirisha lakini akasiriki? Mbona namsema vibaya lakini anijibu? Bwana asifiwe. Huyo ni mtu aliyeokoka. Haleluya. Una Roho Mtakatifu anakuongoza, ni kazini, ni nyumbani, ni kwenye usafiri, unapokutana na watu wengine, wewe ni mwamini ambaye Mungu anakaa ndani mwako, na kama anakaa ndani mwako, matendo yako yatakuonyesha kwa wale ambao unafanya nao kazi. Bwana asifiwe. Kwa kuwa unaye Roho Mtakatifu yuko ndani mwako, anakutuliza. Bwana asifiwe. Yeye Unapigwa kibao anasema asante Yesu, kimoyo moyo. Bwana asifiwe. Unashangaa siku nataka kurudisha kibao namuona mchungaji anapita na gari yake pale, wa hapo ndo mwingine amekasirika, anakuta mchungaji kondoo ameshikamana njiani, wanaangushana chini huko wanapigana ngumi. Nitakuonyesha. Wanawake unakutana naye mwingine amejaa kweli kweli, kifua kimejaa, maneno yanatoka kama cherehani, funga nguo kiunoni katikati hapa, anasema ehe, utajua. Na mwingine anasema mimi si mnyonge kama unavyonijua. Hapo sasa umeingia mwilini. Hizo ni nguvu za kimwili. Haleluya. Mungu asiondoe hizo, kwa sababu ukishaokolewa Mungu akiwa ndani mwako anaondoa udhaifu. Haleluya. Hayo ni madhaifu ambayo awezaye kuyaondoa hayo ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu basi kama unayo furaha. Huyu Roho Mtakatifu alishuka toka mbinguni nyakati la kanisa la kwanza siku ya Pentekoste. Na aliposhuka kanisa walikuwa wamekusanyika sehemu moja kama sisi leo tulivyokusanyika hapa. Mungu akaachilia Roho wake akawajaa wale watu na kunena kwa lugha nyingine kama Mungu alivyowajalia, wakapata nguvu za ajabu. Watu wengi wakashangazwa na jambo hili, maana hawakuwa wanajua jambo hilo. Wengi wakashangaa Mungu kwa matendo hayo, na wengi wakamwamini Mungu. Haleluya. Baada ya kuwa sehemu moja kama hivi, wamekusanyika kanisa la kwanza la Matendo ya Mitume, wanajifunza, wanapokea habari kwa watumishi wa Mungu. Walipoingia kwenye maombi, nguvu za Mungu zikaijaa nyumba ile, ikaonekana nguvu ya ajabu imekuja kama upepo wa uvumi. Bwana asifiwe. Ikaijaa nyumba ile, watu wale wakanena kwa Roho Mtakatifu kama vile Mungu alivyowajalia. Bwana asifiwe. Wale watu wakafurika, wakanena kwa lugha, wakasema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Na watu wengi ambao hawakuwa na habari ya huyu Roho Mtakatifu wakashangaa. Bwana asifiwe. Huyu mtu namfahamu, Leonard namfahamu, mbona leo nimeona badiliko la ajabu? Imekuwaje jambo hili? Matias Maro namfahamu, mbona leo kuna badiliko limetokea? Ni kwa sababu gani? Roho wa Mungu alishuka kanisa, alilishukia kanisa. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo nguvu ya Mungu. Ndio maana tunasema Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wakati ambapo tulikuwa tunafundishwa na mwalimu aliyetoka Yohana Blastus, nimefurahi sana. Bwana asifiwe. Nimefurahi, Bwana apewe sifa. Naamini na wewe umefurahi pia. Yaani unanena kwa ujasiri. Kwa nini ana ujasiri ule? Roho Mtakatifu yuko kazini. Bwana asifiwe. Na ameshamwachilia ya kwamba nitumie kama upendavyo. Haleluya. Na Roho amemtumia vizuri, hata yale aliyokufundisha naamini unayafahamu na unayakumbuka. Haleluya. Na ukiyafanyia kazi utayaona matokeo, kwa sababu Roho Mtakatifu atakusaidia. Amen. Hapo tutasoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 13. Andika na ukayafanyie kazi. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 13. Utasoma hilo andiko kwa muda wako. Najua unaandika na unanifuatilia vizuri. Lakini kwa nini tumpokee Roho Mtakatifu? Haleluya. Kwa nini unasema ninaye Yesu ndani mwangu ananitosha? Lakini kwa nini basi tusikie tena baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tunaambiwa tena habari ya kumpokea Roho Mtakatifu? Haleluya. Umeandika kama swali, kama nilivyoandika mimi, ya kwa nini tumpokee Roho Mtakatifu? Moja, tunampokea Roho Mtakatifu kama nguvu ya Mungu itusaidie kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Na kazi ya Mungu itusaidie kufanya kazi ya Mungu hapa ulimwenguni. Na hii nguvu ya Mungu ya Roho Mtakatifu ni ubatizo. Bwana asifiwe. Ni nini? Ni ubatizo anaopaswa kupokea mtu baada ya kumwamini Mungu na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule ule wa 8. Haleluya.
Mtapokea nguvu. Kina nani? Wanafunzi wa Yesu. Kuokoka umeokoka, umeongozwa sala ya toba na watumishi wa Mungu. Hatua inayofuata unabatizwa ubatizo wa maji wa kumwamini Yesu Kristo ya kwamba alikufa na alifufuka. Unazika mambo yako ya kale, unaibuka, unakuja tena. Mtumishi wa Mungu anakuambia hatua iliyosalia ni ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Anakuingiza tena kwenye hatua nyingine ya kujazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu unafundishwa habari yake, jinsi anavyofanya kazi ndani mwako, unaamini na unaelewa. Unapoelewa unaongozwa namna ya kumpokea Roho Mtakatifu. Anapojaa ndani mwako Roho Mtakatifu anakusaidia kukuongoza, anakuelekeza, anakuwa na wewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunampokea kama nguvu ya Mungu kwetu itusaidie kufanya kazi ya Mungu. Lakini kipengele kingine, Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu anaondoa kabisa uoga, wasiwasi, kuto kujiamini. Anatupa ujasiri wa kuhubiri na kushuhudia neno la Mungu popote hapa ulimwenguni. Bwana apewe sifa. Roho Mtakatifu anakuongoza, anakupeleka pale ambapo unakusudia kwenda kwa ajili ya Injili, anaenda na wewe. Bwana asifiwe. Anahubiri na wewe, na katika kuhubiri naye Roho Mtakatifu unapata matokeo ya kutosha tena ya kushangaza. Amen. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya kazi ya Mungu na kupata matokeo yoyote, tutakuwa peke yetu. Bwana asifiwe. Yaani ukikosa nguvu za Roho Mtakatifu, wewe mwinjilisti, wewe mfuasi wa Kristo, ukiwa unaifanya kazi ya Mungu pasipo Roho Mtakatifu, wewe ni bure. Yaani unaongea, wanasema ni kama debe tupu ambalo likipigwa linalia kwa sauti. Haleluya, unasikia sauti zake zote, lakini likijaa maji ndani mwake ukilipiga wala usikii sauti yake. Bwana asifiwe. Kwa sababu limejaa nini? Maji ndani mwake. Sasa hata wewe ukijaa Roho Mtakatifu una uwezo wa kuhubiri Injili popote na matokeo yakawa ni makubwa. Tunapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yetu, tukifanya kazi ya Mungu tunapata